Welcome back. Shanice Kahai, a mother of two-year-old boy, experienced a life-shattering or altering tragedy on the 11th of September 2024 when she was involved in a devastating accident that took the life of her husband. The crash left her with serious injuries and unending medical complications, placing a significant financial burden on her and her family. Here's her story.
September 11th, 2024 is a day Shanice Kahai will never forget. While riding on a motorcycle with her husband after a church service they had gone to minister, a rogue driver crashed into them, resulting in a tragic accident that claimed her husband's life.
Ilikuwa around saa 7 hivi tukiwa on our way from Chavakali, tukiwa Mukumu, gari ika lose control na ikatugonga. Tulikuwa kwa pikipiki, mimi tu na mume wangu. Baada ya hapo tukabebwa na wasamaria wema, tukapelekwa Mukumu Hospital. Tukakaa kule hiyo siku nzima, ambapo hawakufaulu kutushughulikia kwa sababu hali ambayo tulikuwa ndani, kuna vitu vilihitajika kufanyika kama CT scan na hawangeweza huko. So tukapelekwa Bungoma Life Care. Kufika Bungoma, mume wangu akakata roho.
Shanice survived but was left with multiple medical complications, including fractures in her right arm and leg.
Kakamega nikakuwa admitted for 2 months. Kwanza kabisa kesho yenyewe after siku ya ajali nikafanyiwa first operation na nikakuwa sawa. Waliporudi kufanya operation ya pili, wakagundua kuna infection ilikuwa imekula mfupa na kuna part ya mfupa already ilikuwa imekufa, so wakaikata na wakaitoa.
She recounts the harrowing experience, expressing the pain of losing her partner and the added frustration of receiving no compensation or justice.
Gari yenye ilitugonga ilikuwa it was just a private vehicle, haikuwa public, na mwenye alitugonga hajajitokeza mpaka sasa. After nimepata accident nilienda na nikakuwa admitted for 2 months. Nikiwa admitted nilikuwa kwa condition yenye singefuatilia kesi by then, na watu I think walikuwa wamefocus, familia mostly ilikuwa imefocus kwa mimi kupata nafuu. Bado hatujafuatilia kesi na bado sijacompensatiwa chochote.
After losing her husband, who was the sole breadwinner, she has been relying on friends and family for support.
Through the help of some friends ambao wamekuwa wakijitokeza, manake pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, so I've been sharing videos TikTok wapi, na watu wamekuwa wakibarikiwa. So napata mtu amebarikiwa na nitafuta, ananiambia nimeguzwa tu nikusupport kidogo, na Mungu amekuwa akifungua kupitia kwa hiyo, but sina tu mahali ambapo nasema natoa kipato. Kabla nipate ajali nilikuwa na move nikiwa flexible, naweza shughulikia familia yangu, mtoto kumtayarisha nini, maandalizi tu na shughuli za mama za kawaida. Lakini sasa niko mateka, siwezi fanya chochote.
She has undergone several medical procedures and is scheduled for another crucial operation on May 13th, 2025. The surgery will cost 404,000 Kenyan shillings, an amount that has placed a heavy financial strain on her family.
So far I've undergone 5 operations za mguu. Bado hatujakamilisha safari ya matibabu kwa sababu hii chuma inafaa itolewe na kuna pesa zinahitajika, ambapo nimebukiwa kwenda surgery tarehe 13 mwezi wa Mei. Kuna vitu viwili ambavyo wanataka kufanya, either bone transporting ama bone transplanting, na inahitaji pesa.
Shanice is now appealing to well-wishers for support in raising the funds needed for her treatment.
Ningewaomba Wakenya wenzangu ambaye Mungu amewahifadhi mpaka sasa, ambao mnaweza guzwa na hali hii ambayo niko ndani, kwa rehema za Mwenyezi Mungu mkaweze kusimama na mimi, maana ninatamani sana nirejee kwa miguu yangu miwili, nirudi kutembea kama kawaida, nimtumikie Mungu na pia nimlee mtoto huyu. So chochote kile ambacho utapata nitashukuru.
Contributions can be sent via till number 3200748.
Or through phone number 0792495195. Christine Matunda for Legends Edition.
Indeed, Shanice Kahai requires our help and in the Ubuntu spirit. If you can, do reach out. Let's spread some love and help her.